Bungeni leo.
Ni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepata nafasi nzuri ya kuweza kulihutubia bunge na taifa kwa ujumla. Na pengine tupate nafasi ya kuweza kuwasikia baadhi ya wabunge wakitoa maoni yao kuhusiana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kubwa na jambo muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine taarifa zinazokuwa zinaleta uchochezi au uchonganishi fulani zinaleta fitina katika jamii. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu na watu mbalimbali na wale ambao sio wengine sio Watanzania, kuona kwamba swala la kulinda hadhi za watu, kulinda heshima za watu jambo la msingi. Tutumie mitandao ya kijamii kwa njia nzuri zaidi badala ya kuchafua watu au kutengenezea michafuko katika taifa.
Labda umesikia mwenyewe hotuba yake. Kwa hiyo hotuba ya leo imetoa majibu mengi. Imetoa majibu mengi kwa matarajio ya wananchi na dira ya uongozi wake. Nafikiri kwa leo kama kuna lolote, kuna mashaka au kuna chochote cha kujiuliza, leo mashaka yote yameondoka na dira yake ameweka wapi. Na kwa wale watu walijua labda hii ni serikali ya kuchezea au atayumbishwa na ule msimamo ambao alituwekea Mheshimiwa Magufuli, leo nafikiri wameuona msimamo wake kwamba ni ameweka misimamo yake hasa kwenye nidhamu ya wafanyakazi na nidhamu ya kodi. Vyote ameelezea msimamo wake ukoje. Kwa hiyo nafikiri majibu leo ametoa kwa wananchi wote ambao walikuwa na wasiwasi. Kwenye maswali ya maji, mimi ni mbunge kidogo wa muda mrefu, nimeingia bado nikiwa mdogo ndani, lakini nachotaka nikwambie mimi amenigusa sana na wananchi wote wamewagusa. Kwa sababu ni kweli serikali inatoa pesa nyingi sana, lakini pesa zote zinaishia kwenye mikoa na kwenye wilaya, hasa huku kwenye watu wenye mamlaka mikoani na wilayani. Pesa nyingi sana. Utakuta mtu anapewa ukandarasi, hajawahi kuwa mkandarasi wa aina yoyote, wala hajui chochote. Anachojua ni kuchimba mifereji na kuweka bomba, pesa kala. Kwa pesa nyingi zilikuwa zinapotea huko. Kwa hiyo kama ataweka watu waadilifu na pesa zilizopo zitatosha kabisa kusambaza maji karibia vijiji vyote vya nchi pamoja na miji yote ya Tanzania.
Leo hii mama alikuja kuhutubia bungeni, na kwa kweli kwanza tumeshukuru kwamba vipaumbele ambavyo vilikuwepo, miradi ya kimikakati itaendelea, lakini kikubwa ambalo ametugusa sisi wanawake kwamba atatoa nafasi nyingi sana kwa wanawake, lakini wenye uwezo. Kwa hiyo na sisi kama wanawake kwanza tumelipokea kwa mikono miwili, tukimuona jinsi yeye ambavyo tumeona kwamba hajatetereka. Unajua mwanamke siku zote anaweza katetereka kwa woga, kwa nini, lakini tunaona yuko imara. Lakini la pili tumeona hata kwenye uteuzi wake, japokuwa ameshateua baraza ni lile lile, lakini amejaribu kuweka yale maeneo magumu kwa waweka wanawake. Kwa hiyo hiyo ni nani tosha kwamba mama bado ana imani sana kwa sisi wanawake. Kwa sababu kwa mfano TAMISEMI haijawahi kupewa mwanamke, lakini mama amempa mwanamke. Wizara ya nchi, ofisi ya rais, unaona bado iko na mwanamke na ameendelea kuwa mwanamke yule yule. Kwa hiyo kuna sehemu wizara nyingi ambazo zilikuwa ziko ngumu, lakini unaona mama amewaamini wanawake na ana imani nao, na sisi kwa kweli kwa imani yake hiyo hiyo tutaendelea mama kuwa naye, na tutajitahidi na sisi kama wabunge wanawake tuhakikishe tunafanya vizuri ili mama yetu anayoyasema watu waone kweli tunaweza. Kwanza sisi wanawake ambao tuko madarakani ni lazima tufanye vizuri ili mama aendelee kutuamini na watu wengine wananchi waendelee kutuamini. Kwa hiyo sisi ambao tuko madarakani lazima tuhamasishane kwamba tusimwangushe mama kwa kufanya vizuri ili mama aendelee kuamini wanawake na kuwapa nafasi nyingi zaidi. Ni kweli kabisa swala la maji vijijini ni tatizo, na hata tulipochangia kwenye ofisi ya waziri mkuu, mimi nilichangia, nilisema pamoja na kuwa mijini tayari kuna maji, lakini bado vijijini kuna matatizo ya maji. Na kwa mfano sisi mkoa wetu wa Iringa una mito mingi, haina sababu ya kukosa maji.
Hao ni baadhi ya wabunge ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kutokea bungeni jijini Dodoma, mimi ni askari wa On Air Wasafi FM, Wasafi Digital.
Bungeni leo.